Binadamu ametokana na udongo na atarudi katika udongo. Hivyo basi hatoweza kuishi duniani bila kutegemea udongo. Usemi huu una maana kubwa sana haswa kwa wanafamilia wa shirika lisilo la kiserikali la Ilula Orphan Program IOP lililopo Kilolo mkoani Iringa, kwani wao wameamua kuwa kielelezo cha jamii inayoishi kwa kutegemea udongo kutokana na uamuzi wao wa kuitumia neema ya udongo wenye rutuba ulio katika ardhi yao kama nyenzo muhimu ya kuendesha maisha yao ya kila siku kwa kujipatia chakula chao wenyewe kupitia kilimo pamoja na ufugaji, tena kwa njia za kisasa zaidi.
Kwa majina naitwa Zakaria Zebedayo Ngulo, ni afisa ugani katika shirika la Ilula Orphan Program, yani IOP. Ninasimamia mradi wa kilimo ambao tunalima mahindi kwa ajili ya chakula cha shirika, kwa sababu ndani ya shirika letu tuna miradi mingi ambayo inategemea mahindi ambayo yanazalishwa kutokana na kilimo ambacho tunakifanya. Kwa hiyo asilimia kubwa ya mahindi ambayo tunayalima ni kwa ajili ya miradi yetu ya shirika, ambapo tuna shule za sekondari, tuna shule za msingi ambazo shule hizi zote mbili zinategemea mahindi ambayo tunayazalisha sisi hapa.
Ikiwa na takriban hekari 30 za mahindi kwa kila msimu, IOP ina uhakika wa kuvuna mahindi ya kutosha kulisha shirika na ziada kwa ajili ya biashara.
Mwaka huu tuna gunia zaidi ya gunia 400 na almost wa shule zetu kwa mwaka kwa msimu tulionao mpaka sasa hivi kuanzia Novemba mpaka Mei mwakani almost tunaweza kutumia gunia 320, 370. Kwa hiyo unakuta kuna bakizo la gunia kadhaa hizo ambazo zenyewe tunaweza tukatumia kama kuuza kwa sehemu nyingine, ambazo inaweza pia ikatusaidia kama kuingiza kipato pia tena ndani ya kilimo.
Licha ya mabadiliko ya hali ya hewa, lakini kila mwaka IOP haijawahi kushuka chini ya wastani wa mavuno unaohitajika kitaalamu.
Eka moja kitaalamu, mahindi kama yamepandwa vizuri, yamehudumiwa vizuri, kitaalamu inabidi upate mahindi kuanzia gunia 15 kwa ekari moja. Sasa kutokana na hali ya hewa ambayo ya mwaka huu, mvua zimekuwa ni nyingi ambazo zimezidi kiwango cha hali ya hewa, ambapo mahindi yameshuka kidogo kwa sababu mahindi yetu yalishindwa kustahimili wingi wa mvua. Tumepata katika eka moja tumepata kiasi cha gunia 15, ambapo ukipiga hesabu tuna eka 30. Kwa hiyo eka 30 hapo tuna zaidi ya gunia 400 na kitu.
Ukiachana na mabadiliko ya hali ya hewa, kilimo kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo wadudu waharibifu wa mazao.
Changamoto nyingine ni wadudu vamizi wa mazao. Kuna lugha ambayo tunaifahamu wanaitwa viwavi jeshi. Hawa wadudu wanashambulia mahindi yakiwa yana almost yana wiki mbili, wiki tatu pale yanashambulia sana. Kwa hiyo kwa mwaka huu wadudu wamekuwa wametusumbua sana hao. Kwa hiyo kutokana na hao wadudu wamepunguza kiwango cha upatikanaji wa mahindi, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tumejitahidi kupambana nao, hawajaathiri kabisa kiwango kile ambacho kinaitakiwa mtu upate kwa eka moja, ambao ni kuanzia gunia 15 mpaka 20, lakini tunashukuru Mungu tumepata kuanzia gunia 15, lakini wasingekuwepo hao wadudu maana yake tungeweza kupata zaidi ya gunia 15 kwa eka moja.
Licha ya kuzalisha mahindi mengi kwa kila msimu, lakini kwa kujali afya za walaji, mahindi hayo huhifadhiwa bila kutumia kemikali yoyote.
Mahindi yetu sisi tunatumia sana tuna supply kwa mashule yetu ya shirika. Kwa hiyo ni wanafunzi wetu ambao wanatumia haya mahindi. Kwa hiyo hatupendi kutumia kuhifadhi kwa kutumia kemikali kwa sababu tunajua wanaenda kula watoto wetu. Kwa hiyo njia ambayo tunatumia ya kuhifadhia, tunatumia mifuko ambayo yenyewe ni special kwa ajili ya kuhifadhia mahindi yasiweze kubunguliwa. Hiyo mifuko inafahamika kwa jina la pixie, ambayo hii mifuko yenyewe unaifunga vizuri na ina nylon mbili ndani, alafu pia ina karatasi jingine nje ambalo ukifunga kwa pamoja maana yake hairuhusu hewa yoyote kuingia ndani. Kwa hiyo kama kunakuwa kuna mdudu ndani yuko ndani hawezi kusurvive kutokana na ukosefu wa hewa. Kwa hiyo ndio njia mojawapo ambayo tunaitumia sisi kuhifadhi mahindi yetu.
Bwana Zakaria anaamua kutoboa siri ya mafanikio ya kupanda kwa uzalishaji wa mahindi wa IOP kwa kila msimu kuwa ni kuzingatia kanuni za kilimo.
Tulianza na gunia 218, tukaja na 270 na mpaka sasa hivi tuna gunia 481. Kwa hiyo unakuta kila mwaka tunazidi kuongezeka.
Kwa hiyo kitu gani ambacho kinatupelekea sisi kuongezeka ni kufuatilia kanuni za kilimo. Ukifuatilia kanuni za kilimo hauwezi kushuka.
Na hapa bila hiana, Bwana Zakaria anawakumbusha wale wote wanaojihusisha na kilimo jinsi ya kufanya ili kupata mafanikio kama wanayoyapata IOP katika uzalishaji wa mahindi.
Cha kwanza awe na ardhi nzuri, kwamba hakikishe ile eneo ambayo analima kama ni eka 2 au eka 3, hakikishe kwamba analipima ile eneo lake aina ya udongo, kwamba udongo unahitaji nini, ajue tatizo lilopo kwenye udongo. Je, huu udongo una magonjwa yapi? Kwa sababu ukishajua kwamba huu udongo una magonjwa fulani, inakuwa ni rahisi kutibu. Cha pili ambacho anatakiwa kuwa na mbegu bora, kuwa na mbegu bora ya mahindi. Na pia kwenye mbegu bora hapo lazima azingatie kwamba hii mbegu ambayo ninailima katika ukanda huu wa Ilula ni wa hali ya ipi. Kwa mfano sisi huu ukanda ni tuko katika nyanda za juu kusini, ni mvua tunaipata kuanzia ya wastani hadi kuzidi wastani. Kwa hiyo lazima sasa niwe na mbegu ambayo yenyewe inachukua muda mrefu, ambayo itamsaidia kuweza kuvuna mavuno mengi. Halafu pia cha pili pia ni wakati wa kupanda, space au nafasi ya shimo hadi shimo na mstari hadi mstari pale lazima awe makini, kwa sababu usipozingatia vipimo sahihi vya mahindi ndani ya shamba, maana itakupelekea wewe kushuka kiwango cha kupata mahindi.
Shelf Isaac ni mpishi anayeandaa chakula cha watoto na wafanyakazi wa kituo cha malezi cha IOP Orphan Center. Anaeleza jinsi wanavyotumia mahindi hayo kwa ajili ya chakula cha shirika.
Tuna product ya makande na tuna ratiba, labda kama leo wamekula makande, nyingine ndio tunasaga kwa ajili ya ugali, nyingine tuna dona ile tunaandaa dona kwa ajili ya uji lishe, na siku nyingine tukiandaa uji wa dona peke yake kwa ajili ya uji, nyingine tunaamua lishe ile kuchanganya mahindi, sijui vitu ulezi, soya nini kwa ajili ya lishe ya watoto.
Je, Shelf Isaac anazungumziaje ubora wa mahindi yanayozalishwa na IOP yanapotumika kwenye mapishi?
Ubora wake wa mahindi yetu sisi hatuweki dawa, kwa sababu ukiweka dawa mahindi inakulazimu kukaa miezi mitatu minne bila kutumia, aidha kama umeweka karibuni lazima ukanunue mahindi. Kwa hiyo huwa tunajitahidi kwa yale ambayo tunatenga labda gunia kadhaa kwa miezi labda sita ngapi bila kuyaweka dawa, kwa sababu sisi tunafanya hivyo tofauti na wengine, kwa sababu kuna wengine anaweka dawa leo ya mahindi, unakuta kesho au ndani ya mwezi mmoja anapata shida, anaweza akakuuzia hata wewe mahindi. Kwa hiyo hutajua dawa aliyoweka pale, unapeleka haraka mashine kwenyewe ndio hivyo, haraka wanaosha, aangalia afya ya mtumiaji. Lakini sisi hicho kitu hatuna.
Licha ya kusaidia upatikanaji wa chakula na lishe bora kwa wana IOP, lakini pia mradi huu wa kilimo cha mahindi unatoa fursa za kiuchumi kwa wana Ilula ambao hupata fursa ya kufanya kazi kama vibarua wa mradi na kujiingizia kipato. Bahati Mponzi na Leokadia ni vibarua katika mradi huu wa mahindi. Hapa wanaeleza jinsi wanavyonufaika kupitia mradi huu.
Sisi tunafaidika kwa sababu tunafanya kazi, tunalipwa hela. Inakuwa ni nzuri kwa sababu sio sawa na kubaki tu mitaani.
Nasaidia wanafunzi wangu kununua nguo. Nilikuwa situmii simu kubwa, saizi nina simu kubwa kupitia kazi hizi hizi. Mahitaji madogo madogo nyumbani naendelea kuyakimu. Nacheza vikundi mbalimbali kupitia hizi hizi kazi.
Dada Leokadia anaamua kutumia nafasi hii kumuhimiza kila Mtanzania kuchapa kazi kwa bidii, kwani yeye anaamini kuwa katika chochote unachokifanya kujitoa ndio msingi wa kufanikiwa.
Mtu ajitoe aje afanye kazi, maana hakuna mafanikio bila kufanya kazi.
Ama kwa hakika IOP kupitia mradi huu wa mahindi imenikumbusha mbali sana. Yaani nimekumbuka shairi la zamani ambalo limeeleza utajiri unaopatikana katika ardhi haswa kupitia kilimo, lisemalo kama mnataka mali mtaipata shambani. Mimi ni Salumu Mgweno na hii ni IOP Tanzania.